Jina langu naitwa Andrea Jackson, natokea kijiji cha Samaria, kitongoji cha Kichangani.
Asante. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala.
Kwa majina mimi ni Samuel Karelian Model, mwenyekiti wa kitongoji cha Samaria. Naombeni kura zenu. Nafikiri hata mbunge anajua kazi niliyofanya. Nimechimba kisima na watu wanaendelea kunywa maji. Kila mmoja aliyochanga pesa yake, pesa zake zinamfuata nyumbani kwake. Asante.
CCM oye! Mimi ni pacha na huyu jamaa huyu mwenyekiti huyo. Natokea Maroroi hapa Elibariki Ngidare. Nimekuja hapa kumsapoti ndugu yangu pamoja na mwenyekiti wangu wa kijiji Mheshimiwa Mbegu. Naomba mumpe huyu jamaa kura zote, tutakuwa pamoja, tutashirikiana katika kuleta maendeleo kitongoji chetu. Asante.
Asante.
Mimi kwa jina naitwa Hassan Bakari Chama, natokea kijiji cha Mzimuni, kitongoji cha Wasandawe, yaani Usandaweni. Alafu ni Msandawe mwenyewe ndo ameanza kugombea. Unaonaje hapa? Kwa hiyo mimi nawaombea watu kura. Mimi kura kwenu siombi, naiombea CCM kura. Kura zote ziende kwa Rashidi na huyu bwana Yona. Sawa jamani? Mmenikubali? Asanteni sana.
Asante sana, wewe ni mzee lakini bado kijana kabisa.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa majina naitwa Elibariki Andrew Laizer. Kwenye kitongoji changu nimewashusha mama ndoo wanachota maji karibu na nyumbani. Kila mmoja anachota maji nyumbani kwake kupitia mradi wetu wa World Bank ambao nimeletewa na wabunge waliotangulia mbele pamoja na mheshimiwa diwani. Wameletea maji, lakini nimehakikisha na mimi nimesambaza kitongoji chote. Na sasa hivi na mradi wa viti ambao unaendelea ndani ya kitongoji changu. Asanteni.
Asante sana, karibu Abdalla Sefu.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa jina mimi naitwa Abdalla Sefu, mwenyekiti niliyokuwa Nduruma Kati. Nimesimama hapa mbele yenu kumuombea kura ndugu yangu mwenyekiti wa kijiji Rashid Mwenye Mbegu, mumpe kura zote za ndio. Vile vile naomba sana mumpe kura za ndio ndugu yangu ndugu Yona, ili nitakapokaa pale na Mwenye Rashidi tunaweza kufiksi mambo mengi. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala! Karibu Yona.
CCM safi! CCM oye! Airorok ntae baba. Loko kenda Kenya. Mimi ndo kijana wenu Yona, mwenyekiti mteule wa Chama cha Mapinduzi anayetarajiwa kuwa kwenda mwenyekiti rasmi wa kitongoji hichi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mimi ninaomba kura zenu. Kama nilivyokwisha waambia, naona wazee huku mbele wameyaeleza mengi. Kwa baadhi ya asilimia 80 nilioonana nao, haya yote yanayosemekana leo ndio niliowaambia. Ni kwamba mkija kumweka mtu tofauti huku kwenye kitongoji chetu, tutapitia mpito mkubwa sana, tutapitia mateso makubwa sana. Haya maendeleo mnayaona kwenye hichi kitongoji. Kwa mfano, huu mradi unaendelea hapa shambani shuleni. Huu mradi ni wa wawekezaji, lakini huyu mwekezaji anapata kibali kuwekeza hapa kupitia serikali ya Chama cha Mapinduzi iliyokuwa madarakani. Ina maana mtakapokuja kusumbua, kuja kuwatenganisha serikali yenu tukufu na chama chao hapa kitongojini, hakika tutakuja kuteseka. Mimi kama mtoto wenu nitakuwa pamoja na nyie. Maagizo mtakayenipa tutakuwa mguu kwa mguu, nitawaunganisha na serikali iliyokuwa madarakani ili haya maendeleo yaliyopo kitongojini yakaendelee. Na hasa hasa umeme umeletwa, nguzo zimekuwepo na nyaya zimefungwa, lakini hazikuenea kitongojini. Sawa? Baada ya hapo, baada ya tarehe 27 nitakuwa pamoja na mwenyekiti wangu wa kijiji, nitakuwa pamoja na diwani, tutamwendea mbunge, ataenda mpaka kule juu, atatufuatilia.
Hakika nahakikisha kila boma ambalo umeme umepungua, umeme utakuja kuwaka. Hapa patakuja kuwa mjini. Kwa hiyo akina mama, no koko, no koko. Huyu kijana, huyu mwenza, huyu mgombea ambaye anagombea kwa upande wa chama kingine, yule ni mtoto wetu, sawa eh? Mimi ni ndugu yake, sawa eh? Lakini tusije tukapoteza kwa sababu yeye hatakuwa na muunganiko. Ni kama walivyokuwa wanasema viongozi, unakuja kuunganisha chuma na mbao. Msije mkajaribu, kwa sababu tutateseka, tutakuja kuteseka. Nawaombeni kura zenu, mimi niko chini yenu, nawaombeni kura zenu na kazi tutaitenda pamoja. Na mimi nitakuwa chini ya serikali, nitakuwa chini ya serikali tukufu. Chochote mtakachokiona mimi naenda vibaya, kuna kiongozi wa kijiji, kuna diwani, kuna wazazi nyumbani, nadhani mtaweza kunishtaki na mimi nitaenda pamoja na nyinyi. Naombeni kura zenu tafadhali, kina mama. No ija naomba kura, nawaomba kura zenu baba. No baba, nijo itongoje mjua yumba, tusije tukayumbishwa. Naombeni kura zenu tafadhali, na kazi tunaifanya kwa pamoja. Mimi naomba kura zenu. No ija omba kura, hebu nizimiji kura. Naomba kura zenu tafadhali, naombeni kura zenu. Tutafanya kazi pamoja, hata kama kuna maneno mnayasikia sikia, hayo yaache, sawa eh? Maneno ya watu wawili watatu yasije yakafanya tukapata hasira tukaja kuteseka.